It's been a long, long time. See, I wanna get through to you, girl.
Actually mimi siwezi kusema kwamba kuna mtu alini inspire, lakini ni ile inner will kutoka ndani. Yani kutoka ndani nilikuwa na msukumo mkubwa sana kwamba ni muda umefika wa mimi kuweza kuonesha Tanzania kipaji changu. Kwa hiyo niona ni platform nzuri na ni platform kubwa, so mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana kusali. Kwa hiyo nikamwomba Mungu anipe amani, kama ni kweli anataka nifanye hicho kitu anipe hiyo amani. Kwa hiyo akanipa hiyo amani, then nikafanya, japokuwa vyote hivyo nilivyofanya ilikuwa ni sikumshirikisha mtu na familia yangu na nini, lakini nilifanya kwa sababu nilikuwa na hiyo amani. Kwa hiyo ule msukumo wangu wa ndani ulikuwa ni mkubwa sana, sikuweza kujizuia. Nilikuwa na hiyo kitu kwamba siku moja nina zawadi kubwa, napenda kuita zawadi sio kipaji. Nina zawadi kubwa and Tanzania inatakiwa ione. Sasa muda ulikuwa bado haujafika. Lakini ilivyotokea chance ya Bongo Star Search, nilivyosikia kwamba wanafanya hizo audition na Mdaundo wanafanya hiyo show, nikaridhia tu kutoka moyoni kwangu, kutoka ndani, nikasukuma, nikasema yani nobody's going to stop me, naenda.
Yeah, but it seems I was never on time. Still I wanna get through to you, girl.
Tulivyofika tulikuwa kama 31, yeah, nakumbuka kambini pale. And then tukafanyishwa mazoezi kwa mara ya kwanza, mazoezi ya vocals. Yani I say yale mazoezi ni babu kubwa, I say. Yani nilikuwa sijawahi kufanya. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana, alafu ndo tulifanyishwa siku hiyo na tulikuwa tunapewa guidance na vocal trainer wetu ambaye tuliambiwa ndo atakuwa na sisi throughout. Kwa hiyo yeah, and then siku hiyo ndo ilikuwa tunafanya tena cut ya mwisho ambao nusu walikuwa wanaondoka. Kitu ambacho nilichukia na kukipenda ni yale mazoezi, kusema kweli, ya vocals. Yale mazoezi nayachukia, ila bado nayapenda kwa sababu najua ndo yamenishape kuweza kufanya sauti yangu iweze kufikia ranges ambazo nilikuwa sifikii zamani.
On time, on time.
Kila mtu obviously alikuwa anajua kwamba kila mtu yuko Salama, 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 Salama. Yeah, lakini mimi kama mimi nilikuwa sina hofu na judge yoyote kwa sababu nilikuwa confident. Yeah, na nilikuwa naamini katika kitu ambacho ninaenda kupresent. Kwa hiyo either ways, kwa sababu ilikuwa ni general view ya watu wengi kwamba Salama ndo hichi, lakini yeah, mimi sikuwa na hofu kwa sababu najua kama una kipaji na unaweza kukipresent vizuri na confidence yote, obviously hata judges wote watakupokea tu vizuri. Kwanza kabisa Salama hakuwepo, kwa kuna guest judge mwingine, hiyo audition ya kwanza kabisa Mwanza. Na Master J na Madam Ritta. Kwa hiyo nilivyoingia nikaimba kwa mara ya kwanza, Madam Ritta alitoa reaction, eh? Yani, eh? Yani like it's ni, yani kuashiria kwamba ni talent kubwa sana ambayo amesikia pale. Yeah, Master J na yeye ali appreciate sana, and yeye aliniuliza tu swali kwamba nimeona ni wanafunzi, sasa ukipita itakuwaje? Nikamwambia hiyo itaeleweka tu baadaye.
Loving you is like a song I replay every 3 minutes and 30 seconds every day, and every chorus was written for us to read.
Wazazi wangu wanafanya biashara ambazo wanakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa sijamwambia mzee wangu kwamba natakiwa niende sijui tarehe 14 mwezi wa 10 natakiwa nirudi huko. Kwa hiyo nilimwambia before kwamba natakiwa tu nirudi chuo, kuna vitu vingi natakiwa tufanye, kuna ripoti, kuna nini, mambo mengi. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa narudi kwenda kukaa kampi ya Bongo Star Search. So yeah, nilikuwa tu na hofu kwa sababu unajua wazazi wanakuwaga na upendo uliopitiliza, afu wanakuwa very protective. Kwa hiyo obviously ningemwambia directly vile kwamba baba, si nimefanya Bongo Star Search na nini na nini, natakiwa niende camp, asingekubaliana kwa sababu angeweza kufikiria na shule na nini, sitaki kuchanganya.
Hivyo kwa angeweza kunizuilia, lakini aliambiwa hiyo siku ambayo alikuwa anatakiwa nipe nauli nikalipe usafiri nirudi Dar, akaambiwa. And huyo mtu alienda kumwambia sijui ni nani, lakini alimpa details zote. Yani details zote. Kwa yeye ndo alinipigia simu mimi akaniuliza, nimesikia hivi na hivi na hivi, nimeonyeshwa videos na nimeonyeshwa hapo umeshinda na unatakiwa uende camp na unatakiwa sijui nini. Kwa hiyo ni kwa namna yote ile sikuweza tena kumdanganya kuanzia hapo, yani sikuweza kumficha chochote. Kwa hiyo ikabidi nije tu nimwambie ukweli and niangalie naye, kwa sababu ni mzazi wangu atasema nini. Lakini nashukuru Mungu alikubaliana mwanzoni, akakubaliana na mimi, akaniamini and then akaniruhusu nije kufanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.